Sana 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 kwa kuja kututembelea. Mungu awabariki sana. Na hili ni kanisa na sisi tunajali watu na tunaamini kabisa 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 makusudi ya mioyoni mwenu Mungu akayatendee kazi. Mimi naomba tusimame kanisa. Nafahamu kabisa kwamba humu ndani tuko watu wa itikadi mbalimbali, lakini kuna jambo moja la mtu. Amen. Kuna jambo moja la mtu kwamba tuombe kwa ajili ya mwenzetu Mbowe, tumuombee neema ya Mungu ikaseme yenyewe. Amen. Neema ya Mungu ikaseme yenyewe. Ye Mungu aonaye sirini, ye Mungu ambaye kila kitu kiko wazi katika uso wake. Naomba twende kuomba wakati huu. Mfalme wetu na Mungu wetu, ni wewe Mungu utendaye, ni wewe Mungu ujuaye, unatangaza mwisho katika mwanzo. Jinsi ambavyo umetenda tendo hili la kuwaleta watumishi wako mahali hapa, hii ni nyumba yako ewe Mungu, ambao wao wana haki ya kuingia na kuwemo na kukuabudu wewe. Baba, tunapaza sauti zetu kwako, kisikie kilio hiki ambacho hicho kimewatoa wengine hadi mbali Zanzibar. Mungu wa rehema, wewe uonaye sirini, wewe uonaye mambo yaliyojificha, wewe uijuaye kweli yote, ukajidhihirisha kwenye jambo hili ambalo wana wako wana kilio nalo, ambalo watu wako wana kilio nalo. Wao ni wawakilishi wa watu wengi katika taifa hili. Tunasimama kama kanisa mbele zako, ewe Mungu wa rehema, tukipaza sauti kwa ajili ya jambo hili la mwana wako, mtumishi wako Mbowe, kwamba wewe Mungu ukamtazame, wewe Mungu ukaseme na moyo wake, maana hakuna jambo litendekalo usilo na kusudi naye nalo, lifunue kwake akuone wewe, jidhihirishe kwake akusikie wewe. Kusudi lako Mungu ndilo likapate kusimama. Tunamweka mikononi mwako yeye na familia yake yote, tunaiweka mikononi mwako. Mungu wa rehema, ni jambo linaloumiza, linaumiza mioyo ya familia yake, linaumiza mioyo ya mwenzi wake, linaumiza mioyo ya watoto wake, linaumiza mioyo ya watu wanaohusika pamoja naye. Baba, wewe ujuae, wewe ambaye macho yako hayazibwi na lolote, jithibitishe kwa mtumishi wako, jithibitishe kwake apate kujua uko Jehova, jithibitishe kwake apate kujua, e Mungu, unasikia sala na dua za maombi ya watu wako. Ninakushukuru Baba, ninakushukuru kwa ajili ya taifa hili la Tanzania, taifa ambalo umelipendelea tangu kuwekwa misingi ya dunia. Hili ni taifa lililopata uhuru pasipo kumwaga damu katika nchi zilizotuzunguka. Hili ni taifa linalozungumzia umoja na upendano na upamoja. Ewe Bwana, ni wewe unayeiongoza. Tunaliweka taifa hili mikononi mwako, tunaiweka nchi hii mikononi mwako Baba. Tunalia kwa ajili ya neema yako, tunalia kwa ajili ya uwepo wako katika taifa hili, maana kuwepo kwako katika taifa hili ni uhuru wa taifa hili. Bwana, tunakubariki Mungu, tunakutukuza Baba, maana tunapokuja kwako wewe Mungu wa haki unatenda haki, wewe Mungu wa kweli unatenda kweli. Hakuna kitu kiwezacho kusimama kinyume na wewe, kama jinsi Mordekai walivyokuamini, nasi tunakuamini ya kwamba Mungu unakwenda kujithibitisha katika haya, na udhihirisho wako utakuwa amen na kweli. Tunakutukuza, tunasema asante. Hata wana wako watakapokuwa wanatoka kwenye nyumba hii na kwenda sehemu zingine, uwepo wako uende pamoja nao. Tunawakabidhi mikononi mwako Mungu wetu. Tunakushukuru kwa utukufu.